Hello guys, welcome again to my YouTube channel. It's your girl Felsia. Guys, you have been of great support to me. Nashukuru sana by the way. Asante kwa kunipush to 580 subscribers. Guys, continue subscribing to my channel, like my videos, share them and even comment on them. Guys, aki leo nimepatwa, sijui leo nitafanya nini, sijui hata niwa explainie ni nini ili happen. Guys, ilikuwa hivi, Waiguru wameenda leo job. Hata leo mkiangalia mahali penye na rekodia hii video ni kwa store, niko kwa store na record video. Siko mahali penye huwa narekodia video pa kawaida. So leo Waiguru ameenda job na Waititu sijui mahali penye alienda. Sijui mahali penye alienda by the way. So nikabaki mimi na mtoto. Na hizi shughuli za Ramadhani ziko na kazi nyingi nyingi pamoja na mtoto ni stress by the way. So nimekuwa jikoni, mtoto alikuwa analia, nikamwendea, nikakuja naye jikoni. Akae karibu na mimi nikifanya kazi, nikifanya shughuli nipike. So guys, oh my God. So guys, so on the process ya kupika, nikachukua yule mtoto nikamweka hapa juu ya nini? Watu wenye mko Saudi mnaelewa hizi counters zenye ziko hapa jikoni. Nikamweka huko juu. Sasa mimi nilikuwa naosha vyombo hapo kwa sink. Oh. Guys, mnajua ni nini ili happen? Yule mtoto aliland kutoka huko juu akaanguka chini. Kuanguka chini. By the way, hapa kamefura hapa. Kamefura hapa, alafu hapa kwa mdomo. Hapa kwa mdomo hapa juu kutoka ndani. Kutoka ndani kalipasuka saa kanatoka damu, kana oh my God. Kanatoka damu. So sijui nitaelezea nini Waiguru akirudi. Mtoto analia. Analia, nimekaacha hapa chini, nimekapembeleza, nimekaweka kwa kitanda, nikapanda huko juu. Guys, I need your help. Nitafanyaje? Nitahandle hii situation aje? Ikikuja nitamuelezea nini? Mtoto bado anaendelea kutoka damu. Akikuja nitamwambia ni nini ili happen. Saa hii niko na mafikira mingi kwa akili, sijui nijirushe kutoka hapa juu mahali penye niko. Oh my God. Sijui nijirushe kutoka hapa juu kwenda chini, sijui nitoroke, sijui niache akikuja nitamweleza nini akirudi. Hebu nisaidieni guys, nitamwambia nini? Nitamweleza nini? Ni nini ilifanyika? Na the moment niliingia kwa hapo kwa nyumba yake aliniambia first priority ni mtoto wake. Shughuli zingine hata nisipofanya hana shida nazo. As long as mtoto wake ako safe. Ile design yenye alilia, ile style alilia wenye wako chini walisikia. Walisikia, nilisikia wakiniita kuniuliza ni nini, lakini sikurespond. So na mlango ya kuingia kwetu na venye huwa inakuanga imefungwa, so hawangekuja, hawangeingia. Maybe wangezunguka kutoka kwa barabara, na kutoka kwa barabara nilikuwa nimefunga kutoka ndani. Niliosha highway nikitoka nje, nikarudi, alafu nikafunga mlango kutoka ndani. So hawa hawangeingia hapa kwetu.
But walisikia, sijui kama maybe wanaweza kuwa wamepigia Waiguru simu. Sijui, lakini sidhani. Hebu niambie guys, nitafanya nini? Nikae tu hapa akikuja nimweleze nini? Nakumbuka wakati sometimes by the way nilirekodi hiyo video. Wakati tulienda kwa mamake Waiguru, mtoto akarushwa chini na brother ya Waiguru. Niliwaambia what happened. So sahi nitatoa maelezo gani? Kama yule alikuwa ni brother yake na mimi hatuko related na yeye. Hebu niambie nitamwambia nini? Nikemboi ama nifanye nini? Nitoroke? Nijirushe kutoka hapa juu kwake, nisingoje. Nifanye nini? Guys, niambie hapa chini kwa comment section nitafanya nini? Akikuja nitampea maelezo gani? Oh Mungu wangu. Haya ndo tulikuja kutafuta hapa. Hebu niambie guys, nitatoa maelezo gani? Oh, history yote kumbe nini prank ilikuwa guys. It was a prank guys. Sijui nilikuwa nacheka hadi nikafunika mdomo msione nikicheka. Hey. It was a prank guys. Aki Mungu wangu, kitu kaa hii isiwahi nipata kwa nyumba ya Mwarabu. Aki story yote hii kitu isikuje ikanipata kwa nyumba ya Mwarabu na mtoto wa Mwarabu. Hey. Na venye wanakuanga wa stress. Aki my God. Hii kitu nimefanya hii prank isikuje ikawa real kwa maisha yangu hapa Saudi. Nawaambia nilikuwa nikirekodi video. Kama ninacheka, nashindwa kulia, nashindwa kuenda na moods za hii prank. Haki Mungu wangu atusaidie tu hizi kazi za Waarabu tumalize tu poa, tuende makwetu. Hawa watoto wao ni wa stress, hawa watakulandi mahali pabaya. Nimekuwa nikiimagine hii prank, unajua nimekuwa nikifanya nikifikiria na what if it was real. Pepo mbaya hii yake shetani ashindwe. Mungu atulinde tu tumalize hii kazi tuende makuzi, tuende kupumzika. We. That's all today for today guys. Continue subscribing to my channel, like it, like my videos, share them and even comment on them. Bye, bye guys. Remember I love you and thanks for your great support. Bye. Let's meet in our next video. Bye guys, I love you.